Wanaenda wanatoa ID zenye watu walikufa kitambo, walizikwa, zile serikali inachukua, ina hand over. Mtu akishakufa anawacha ID kwa serikali. Wanaenda wanachukua ma ID ya watu wenye walikufa kule mochari, wale wako marehemu huko, wanakuja wanatupa hapo, wanasema ati watu waliiba wakaacha ID. Mwizi gani anaweza iba na awache document yake hapo? Na hiyo ni evidence. Ukifuatwa hii ID utajua mimi ni Nuru Okanga natoka Kholera Ward. Wapigie sub chief wa nyumbani, waseme huyu kijana namjua, hey, aliiba hapa Nairobi, tunamtafuta. Bwana Murkomen, tafuteni PR ingine ya kuambia Wakenya. Na ndio unaona hii serikali imejikoroga. Murkomen anasema ID watu wameiba, wameacha pale, tena anashika na mkono bila gloves. Yaani sisi ni wajinga, sisi ni wajinga. Unashika ID na mkono bila gloves. Bwana Murkomen, hii kitu ni kama imeshinda Murkomen. Akili yako na kitu yenye ulipewa wewe, inafaa upewe MCA kule ushago. Akili yako inatoshana na MCA. Hii interior imekushinda. Interior sio kuwa chief. Interior ni mtu ambaye anajielewa kwa law. Umesoma law ya Kenya inasema nini mwana Murkomen? Unajua law ya Kenya inasema nini? Before utouch ile kitu mtu ameguza pale, amewacha pale, lazima wakuje wafanye uchunguzi, wapime na mashini. Mwache kwenda kwa mochari kupigia sub chief wa ushago atileta zile maidi zenye watu hawajachukua. Na hizo mlipigia sub chief wa Nyeri ndio mseme Gachagua ndiye alipanga hizo vitu. Tunawajua. Na hiyo PR mnapiga itafika mwisho. Murkomen, nimesikia ukisema jana wewe mwenyewe na mdomo yako ati mnajua zile magari zilikuwa zinasafirisha watu from Nyeri, Kikuyuni mpaka Nairobi. Kama mnajua mliteka advantage gani?